Habari kwa swali hilo zuri ambalo umeniuliza hapa, hasa kuhusu utayari wa wadau wa elimu kutoa michango yao ya hali na mali kuhakikisha ya kwamba elimu yetu inakuwa bora na yenye tija kwa taifa letu. Nimetumia nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili kuwashukuru sana Chuo Kikuu cha St. John's kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kuliona tatizo lililopo la ufundishaji hasa katika upande wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa sababu unapokuwa huna uwezo wa lugha ya mawasiliano, lugha ya kufundishia, mwalimu huwezi kufanya kazi yako vizuri. Lakini kwa kitabu hiki cha leo ambacho leo tumekizindua, ninaamini ya kwamba watakaokitumia kitabu hiki watajenga uwezo wa namna bora ya kuwasilisha maudhui darasani. Na nimesema unapokuwa na uwezo wa lugha ya kufundishia, unakuwa na raha nafsini mwako, unakuwa na ujasiri na uwezo wa kuwasilisha kila ambacho umekiandaa kwa watoto au wanafunzi kwa ufanisi zaidi. Lakini kinyume chake, kama huna uwezo, hata kualika wanafunzi washiriki kwenye somo inakuwa ni ndogo, maana unaogopa utawezaje kujibu maswali yanayojiri katika somo lako. Kwa hiyo mimi nimesema naomba sana wadau wengine wote wa elimu, vyuo vikuu vingine vyote viige mfano St. John's, viendelee kutafakari changamoto ambazo zipo na hatimaye kuzitafutia ufumbuzi wake. Kila mwananchi mwenye pumzi ya uhai awaze hilo, changamoto na njia za kutatua changamoto hizo. Tukifanya hivyo kama Watanzania na wadau wa maendeleo wote wa ndani na nje ya nchi, Tanzania yetu itakwenda kufanikiwa kwa muda mfupi sana. Ifikapo 2025 tutakuwa mbali sana katika maendeleo. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, kama mmesikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ziko harakati zinaendelea kwa ajili ya kuboresha mitaala yetu ili iweze kuakisi hali halisi katika nchi na pia iweze kuakisi hali halisi kanda na kimataifa. Kwa hiyo mchakato umeshaanza wa vikao vya wadau. Tumekaa kikao cha kwanza wiki iliyopita, na Jumamosi wiki hii Jumamosi tarehe 26 tutakuwa na kikao pale Jakaya Kikwete Convention Center, na kikao hicho kitakuwa na wadau kuanzia 1200 hadi 1500. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba elimu yetu inaakisi hali halisi na mahitaji ya Tanzania na kikanda na kimataifa, ili kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inasonga mbele kwa habari ya maendeleo. Kwa hiyo nawaalika Watanzania wote tushikamane pamoja, viongozi na wasiokuwa viongozi, ngazi zote, tuweke vichwa vyetu pamoja, tutafakari changamoto zetu, sababu zake, na kisha tutafute ufumbuzi wa changamoto hizo. Tukifanya hivyo kama St. John's walivyoanza leo na kitabu chao hiki cha kuwezesha ufundishaji, ninaamini nchi itatoka haraka sana hapa ilipo, uchumi wa wakati wa chini kwenda uchumi wa wakati wa juu. Asanteni sana kunipa nafasi hii ya kuongea na Watanzania.
Shadidu Abdalla Ndosa ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha St. John cha Tanzania. Ni sehemu ya wahariri wa kitabu hiki cha tulichokizindua leo. Shughuli ya leo ilihusiana na kuzindua kitabu. Kitabu hiki kimetokana na mradi wetu unaitwa LSTT, ambapo mradi huu tunafanya sisi Chuo Kikuu cha St. John, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Bristol ambayo ndio wafadhili wetu, na vile vile tulikuwa tuna vyuo vya ualimu, chuo cha Morogoro, chuo cha Butimba ambacho kiko Mwanza na chuo cha Mpwapwa ambacho kiko Mpwapwa. Vile vile kulikuwa kuna shule mbalimbali, na kwa leo ziliweza kushiriki shule tano ambao ni shule ya Kikuyu, shule ya Wela, shule ya Hazina, shule ya Dodoma Sekondari pamoja na Mkonze Sekondari. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mradi wetu unaelekea mwishoni. Kwa hiyo walimu wetu wapatao 8 au washiriki wa 8 kutoka kwenye mradi tuliweza kuandika experience yetu, uzoefu wetu uliotokana na kushiriki katika mradi. LSP kwa kirefu ni Language Supportive Pedagogy. Hii ni pedagojia ambayo inahimiza na kumshajiisha mwalimu kutumia lugha au kuona lugha kwamba ni sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kufundishwa hasa masomo ya sayansi. Kwa kupitia mradi huu huko nyuma tuliweza kutunga vitabu vitatu, kitabu cha kemia, kitabu cha hisabati na kitabu cha biology. Na kwa mfano mimi katika chapter niliyoandika kama miongoni mwa waandishi niliandika kuhusiana na kuelezea vile vitabu ni kwa namna gani ambavyo vimesaidia kumuunganisha mwalimu Kumuunganisha mwalimu, mwanafunzi pamoja na kitabu, kwa sababu kumekuwa na changamoto katika vitabu vyetu huko nyuma kwamba vitabu vinatumia lugha ngumu kidogo, vinatumia mifano ambayo pengine haipo katika mazingira ya wanafunzi, na tunatumia maneno magumu na sentensi ndefu ndefu. Kwa mradi wetu kwa kweli, pamoja na mambo mengine yote, unahimiza mwalimu kutumia lugha ambayo ni rahisi, lugha inayoeleweka, lugha iliyojaa mifano rahisi, lugha ambayo inatumia picha na vielelezo kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata concept, anaelewa dhana ambayo inafundishwa.
Naitwa Dr. Zawadi Richard kutoka St. John University of Tanzania. Mimi napenda kushukuru sana kwa kuwa kushiriki katika mradi wa Language Supportive Teaching and Textbook katika programu ya LSP Language Supportive Pedagogy. Nimejifunza mambo mengi na pia imenisaidia hata mimi kuweza kuwasaidia walimu wenzangu walioko katika shule za sekondari na hata walimu nao wafundisha ambao wanategemea kwenda kuwa walimu. Swala la lugha ya kufundishia imekuwa ni tatizo kwa wanafunzi wengi na kwa walimu pia, maana Kiingereza ni lugha yetu ya tatu au ya pili kwa Watanzania wengi. Lakini jinsi tunavyoendelea kutumia Kiingereza tunaona kwamba wanafunzi wetu wanapata shida katika kuelewa mada mbalimbali wanazofundishwa za kisayansi. Kwa hiyo kutumia language supportive pedagogy imetusaidia sana kuimprove ufundishaji wetu darasani. Wanafunzi ambao tunawafundisha wanategemea kwenda kuwa walimu, wamesaidia sana ufundishaji wao kwa sababu wameweza pia kufundisha wanafunzi kufundisha wanafunzi wa sekondari kwa wepesi zaidi. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana ukiongea Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwanafunzi anakuwa haelewi kabisa. Lakini unapopata nafasi ya kutumia kama Kiswahili strategically, yani tunamaanisha Kiswahili pale ambapo inabidi. Saa nyingine unatumia kwamba translation, baada ya kutumia translation ngumu sana, unatumia hata Kiswahili kumwambia mwanafunzi hii tunamaanisha vile. Kwa hiyo tunakwenda hivi, lakini nia ni kwamba mwishoni mwanafunzi aweze kujibu mtihani wake kwa Kiingereza, sio kumwacha tu kwamba umemwelezea Kiswahili alafu unamwacha, lakini unamweleza maana yale mambo ambayo umemfundisha kwa Kiswahili kidogo, unamwelezea Kiingereza inamaanisha nini. Na hii inasaidia wanafunzi pia kuimprove uandishi wao kwa Kiingereza, inasaidia pia wanafunzi kuweza kuimprove hata usomaji wao na uelewa wa masomo yao ya sayansi. Kwa hiyo mimi nazidi kuinsist zaidi kwamba au kukazia zaidi kwamba wanafunzi walimu, wanafunzi walimu waendelee kujifunza, na walimu pia walioko mashuleni waendelee kujifunza njia rahisi ya kuwasaidia wanafunzi kusoma kwa kutumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Nashukuru sana, naamini kwamba hii itakuwa changamoto kwetu wengi wa Tanzania kama walimu ambao tunafundisha walimu, kuwasaidia wenzetu kupata knowledge na skills ambazo zitawasaidia katika maisha yao ya kila siku na kazi ya ualimu kwa ujumla. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Gerard Tibaigana, ni mwalimu wa Kiingereza na mkuu wa idara ya Kiingereza pale Dodoma Sekondari. Kwa kweli nimefarijika sana kuona ili swala tulilolitilia mkazo la mbinu ya kipedagogia jinsi inavyotuwezesha kufundisha wanafunzi wetu. Kwa kweli kabla ya hapo tulikuwa tunakutana na changamoto kubwa sana kwamba ni kwa mfano ufundishaji wa Kiingereza ni somo gumu sana kwa watoto ambao wamesoma shule za msingi wakisoma kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini mbinu imetusaidia sana kujiamini katika ufundishaji na pia imetusaidia sana uwezekano wa kuwasiliana kati ya mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi na mwanafunzi. Kwa hiyo ninasema kwamba tumefanikiwa na hata ufaulu unaoongezeka umechangiwa pia na mbinu kama hii, na pia hiki kitabu kitaendelea kutusaidia. Asante.
Na unadhani ushauri ni upi kwa kuhusiana na kwa ujumla kuhusiana na hii mitaala na hivi vitabu?
Ushauri ni kwamba ninashauri kwamba isiishie eneo hili la mjini tu, ifike hata maeneo ya mbali.
Mm.
Lakini sio kufika tu maeneo ya mbali, pia ifike hata kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum, kwa maana ya wanafunzi walemavu. Tusiishie tu kufundisha wanafunzi wanaoweza kuzungumza na kusikia tu, basi tuwafikie hata wanafunzi ambao hawawezi kusikia, kwa maana ya wanaweza kutumia lugha ya alama, picha, hata nukta nundu, kwa maana ya wanafunzi wasioona, ili tuweze kufanikisha swala hili. Maana lugha tunayotumia katika elimu ngazi ya sekondari ni lugha ya Kiingereza ambayo hawakuizoea kutoka utotoni na elimu ya msingi. Kwa hiyo sasa wanapoongeza tatizo la ulemavu, Kwa hiyo inakuwa changamoto zaidi. Asante.
Naitwa Vanessa Andrea Mwaihojo, ni mwanafunzi wa shule ya Dodoma Sekondari kidato cha 4. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa nyinyi walimu kututengenezea kitabu hichi, kimeweza kutusaidia ili ni jinsi gani tunaweza kutumia lugha katika kufundishwa na pia katika ufaulu. Pia tunaweza kusaidia sisi kuweza kutambua ni jinsi gani lugha ina umuhimu na the way tunavyoweza kutumia hiyo lugha katika kujibu mitihani yetu na kuleta maendeleo katika taifa kwa ujumla. Asante.
Vipi? Shukuru hata kidogo kwamba unashukuru. Sawa.
Pia napenda kutoa shukurani kwa wadau wote walioandaa kitabu hichi, kwa sababu natumai kupitia kitabu hichi kitaenda kutusaidia sisi kama wanafunzi kujua ni lugha inavyoenda kutumika na the way tunavyoweza kutumia hiyo lugha katika njia ya kufundishwa na kuweza kujibu mitihani mbalimbali na kutusaidia kuweza kufaulu.
Asante. Safi.